Majina naitwa Severa Kamara, ni mhudumu wa kujitolea katika hospitali ya Hospice Seliani. Nina muda wa miaka 16 tangu nianze huduma hii. Nilipata mafunzo kutoka katika kitengo hiki mwaka 2005. Mimi napenda sana kuhudumia wagonjwa kwa sababu mara nyingi unakuta mgonjwa amelala, hana mtu yeyote anayemfikia. Saa nyingine ana huduma nyingi ambazo anazihitaji, lakini anazikosa kwa sababu hana mtu wake wa karibu. Mimi nikimfikia namsaidia kupata huduma hizo. Mara nyingi nashirikiana na hospitali ya Seliani kitengo cha hospice. Katika kuhudumia wagonjwa napata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza iliyo kubwa ni upande wa chakula. Unakuta mgonjwa amelala, anameza dawa, hana chakula. Inabidi wakati mwingine nitoe mimi kile nilichonacho cha kwangu ili niweze kumwezesha ale chakula ili aweze kupata dawa. Saa nyingine na mimi nakosa. Naweza kushirikiana na hospitali ya hospice ili tuweze kumhudumia huyu mgonjwa aweze kumeza dawa, apata huko chakula. Saa nyingine unakuta changamoto kubwa tulionayo pia ni matibabu. Unakuta wagonjwa wanakosa matibabu yale yanayotakiwa kwa sababu ya kipato ni kidogo. Kwa hiyo nikiwafikia wagonjwa kama hao unakuta na mimi sina uwezo huo, inabidi nishirikishe hospitali ya hospice waone watafanyaje. Kwa hiyo hapo mimi natoa rufaa, nawapeleka kwa hospitalini na wao wanaendelea nao. Napenda kufanya huduma hii kwa sababu nafurahi, ni wito, naona ni wito nilionao. Nikiangalia wagonjwa wengi ambao nimewakuta wamelala, sasa hivi wamenyanyuka, wanaweza kufanya kazi zao, wanaweza kulea watoto wao. Kwa kweli nafarijika sana. Kwa kweli kitengo hiki kimenyanyua wagonjwa wengi tuliokuwa tunawahudumia majumbani. Kitengo kimesaidia sana wagonjwa wetu.